Jamani, jamani, kwa wenzetu kumewaka moto. Jamani, ndani ya timu ya Simba Sport Club jamani, hakukaliki. Yaani hivi ninavyozungumza kumepamba moto. Unaona? Sasa jana mashabiki wa timu ya Simba walikuwa na kikao. Sasa na walikuwa wakizungumzia kuhusiana na mustakabali wa maendeleo ya timu yao. Na wamekuja na hoja kwamba hawamtaki Mangungu wala hawamtaki mwekezaji bilionea Mo Dewji. Sasa wao wanadai kwamba Mo Dewji aondoke ndani ya Simba Sport Club, achukue kila kilicho chake, pia Mangungu naye aweze kuondoka, kwa sababu wao wanaamini kwamba Mangungu na Mo Dewji ndio wanafanya timu ya Simba inashindwa kuendelea mbele. Sasa wamekuja na sababu kwamba kwa nini hatumtaki Mo na kwa nini hatumtaki huyu Mangungu. Sasa sababu zao, tuanze na sababu ambazo zinasema kwa nini hawamtaki Mo. Sababu ya kwanza, wao wanadai kwamba Mo amekuwa mwekezaji kwa muda mrefu ndani ya Simba Sport, lakini timu haipati mafanikio. Wengi wamekuwa wakidai kwamba labda pesa ambazo anaziweka, anaweka pesa kidogo ambazo zinafanya usajili wachukuliwe wachezaji ambao hawana viwango, ambao wachezaji wanafanya timu inapata matokeo mabaya. Sasa kama kutoka mwaka 2014 mpaka mwaka huu amekuwa akizamini timu, lakini timu haiendi mbele, kila siku iko pale pale, basi aondoke. Unaona? Na sababu nyingine wao wanadai kwamba sasa Mo anashindwa kuonyesha ushirikiano kwenye swala zima la mpira ama kwenye swala zima la kuendeleza timu. Yeye anajali maslahi yake binafsi. Wanadai kwamba Mo bwana, yeye anachotaka tu labda ni kwamba timu ya Simba itengeneze matangazo, apate biashara, apate madili, lakini sio kwa kwamba timu ifanye vizuri kwenye mpira ikiwa uwanjani. Sasa mashabiki wamekuja na hasira, wanasema hatumtaki Mo. Na wengine wameenda mbali zaidi wakisema kwamba toka lini Wahindi wakasimamia mpira? Wahindi kazi yao ni kucheza movie na kucheza nyimbo za Kihindi na sio kusimamia mpira. Kwa hiyo wamekuwa wakimhusudu sana. Sasa tukija kwa upande wa Mangungu, wanasema Mangungu sio kiongozi bora, kwamba Mangungu wameshindwa kusimamia timu. Wewe huwezi kuwa mwenyekiti wa timu kubwa kama ya Simba Sport Club ambayo Afrika ni timu ambayo inaheshimika, lakini inafanya ovyo na hausemi kitu, unaangalia tu kwamba inawezekana hawa viongozi wanajali maslahi yao binafsi kuliko maslahi ya timu. Na wanachama wengi wa timu ya Simba wanasema kwamba Mangungu ni mwanasiasa. Yaani yeye huwezi kuchanganya siasa na mpira, ni vitu viwili ambavyo havikai pamoja. Kwamba wewe ni mwanasiasa, muda mwingi uko bungeni, unaangalia masuala ya siasa, lakini sasa inapofika muda wa timu unakuwa mbali nayo, wewe unaangalia mambo yako binafsi kutokana na timu. Kwa hiyo wakasema sasa ifike hatua waje wawekezaji wapya ndani ya timu ya Simba ili waweze kuleta mabadiliko. Sasa na hawa viongozi wa timu ya Simba, Mangungu naye ni mjanja bwana, amekuja na plani yake ya kusema kwamba sasa timu ya Simba ifanye uchaguzi, jambo ambalo wao wenyewe mashabiki wanakataa. Wanasema labda wakiamini kwamba timu ya Simba inaweza kufanya uchaguzi, lakini viongozi ambao watawaweka ni viongozi ambao wamekwisha kuchaguliwa na kina Mangungu, yani ni kiongozi ambaye anakuwa pale, ambaye kuna mtu nyuma ya huyo kiongozi. Kwa hiyo wanasema hapana, tunachokitaka uongozi mzima wa timu ya Simba uondoke, uje uongozi mpya, kwa sababu wanachokitaka mashabiki wa Simba ni mabadiliko, ni kuhakikisha timu yao inafanya vizuri kwenye michuano ya ndani na nje. Sasa nitakuletea update kinachoendelea, kwa sababu hali ni tete ndani ya timu ya Simba, hapa kaliki. Yani sio kiongozi, sio Mo, sio Mangungu, sio nani, sio yani kila mtu tumbo linakwenda kasi, matumbo joto. Sasa nitakuletea update. Je, wataamua kukubali na wataamua kufanya uchaguzi ili kuleta viongozi wapya, ama viongozi waliopo watasalia, ama uongozi mzima utaweza kujiengua? Uko nami Daudi Bahati Mlawa, usisahau kushare na kusubscribe. We together. Bye bye.